Taarifa kwa umma. Taarifa kwa umma. Tunataarifiwa kwamba uongozi wa Konde Music Worldwide unachukua fursa hii kuwataarifu umma leo tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2022 tumefikia makubaliano na wasanii tajwa hapo chini ya kusitisha mkataba kutokana na sababu mbalimbali zilizo nje ya uwezo wetu. 1, Ali Killy Omari aka Killy. 2, Rashid Daudi Mganga aka Cheed. Kwa hiyo wasanii hao watakuwa wasanii huru na kuweza kufanya kazi na kuingia mkataba na kundi au mtu yeyote na kuendeleza kazi zao, kwani tunaamini ni vijana wasanii wenye uwezo mkubwa wa kufanikiwa katika safari yao ya muziki. Aidha, Konde Music Worldwide haitahusika na jambo lolote litakalohusisha wasanii hao kuanzia tarehe tajwa hapo juu. Tunapenda kuwashukuru Killy na Cheed kwa ushirikiano wao katika kipindi chote cha kuwa pamoja na tunawatakia mafanikio mema katika kazi zao hapo baadaye. Konde Music Worldwide, Harmonize Management. Ndio hivyo bwana, taarifa kwa umma. Sasa wewe kama shabiki wa Killy pamoja na Cheed umezoea kuona katika lebo ya Konde Music Worldwide. Sasa what do you really think itakuwa ni sababu? Imekuwaje mpaka wameshindana na Harmonize? Imezoeleka WCB, watu wanalalamika wanasema makato au kile ambacho wanahitajika kulipa ni kikubwa sana. Na Konde Music Worldwide je, itakuwa kuna tatizo gani? Wewe kama shabiki unaweza kunieleza kwenye comment, lakini just the way you are, tunafanya utafiti wa kuweza kuona na Killy pamoja na Cheed wao watuambie hivi nini sababu ya wao kutoka katika label Konde Music Worldwide. Irene Forcing all the way from AVmediaTZ and this is Newsbox. Kusubscribe ni muhimu sana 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 sana, lakini pia kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kupitia jina AVmediaTZ ni muhimu pia. Jina ni AVmediaTZ, haibadiliki chochote. Till next time, just stay where you are. I'm coming there with Killy and Cheed.